إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma, as'alu Allah alladhi rafa'a as-samaa bila amadin an yuwaffiqani fiha. Amma khutba yetu ya leo, ninamuomba bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo aniwafikishe kuiwasilisha kwenu kiufasaha zaidi. Anwanu khutbatina al-yawma alamul malaika. Tutaishi na ulimwengu wa kimalaika, malaikatu rahman. Leo hii tutawajua malaika ya Allah, kazi zao, sampuli zao, harakati zao, Shughuli mbalimbali wanazozisimamia katika shughuli za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, elewa ya kuwa malaika hum jaishu rahman, ndiyo jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum junudu rahman, ndiyo makomando wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hum khuddamu rabbil alamin. Elewa vizuri kabisa ya kuwa malaika ni watumishi wazuri na waaminifu, watumishi wa Allah mlezi wa ulimwengu mzima. Bal innahum sufarau Allahi fil ardi, malaika ndiyo mabalozi wa Allah hapa ardhini. Alladhina qala anhum, ambao Allah amewazungumza ndani ya Qur'ani katika suratu Nahli akasema, yakhafuna rabbahum min khawfihim wa yakhafuna rabbahum min fawqihim. Malaika wanakhofu, wanamcha Allah kuliko viumbe wote, wanamuogopa na kumfagilia Allah aliyekuwa juu yao. Akasema wayafaluna ma yu'marun, daima wanatekeleza amri wanazopewa na Mola wao. Katika Suratul Anbiya amewasifu akasema, la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, hawawezi kuthubutu kumtangulia Allah kwa kauli, kwa lolote lile. Wana heshima na adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, muda wote wanasubiri amri zake na ni watekelezaji wazuri kabisa kutekeleza amri zake. Katika Suratu Tahrim aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, akasema alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Wasimamizi, wakandamizaji, wenye kusimamia waja kuungua kisawasawa katika adhabu hiyo. Allah atusitiri na adhabu hiyo. Anasema alaiha malaikatun, ni malaika wanasimamia zoezi la adhabu. Ghiladhun, wakali, hawataki mchezo kabisa. Shidadun, ni wakali kabisa. La yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah hata kidogo juu ya amri anazowapa. Wayafaluna ma yu'marun, na daima ni wenye kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha. Katika Suratul Anbiya akawasifu akasema, la yastakbiruna an ibadati, malaika hawana kibri hata kidogo, hata siku moja hawaleti kibri juu ya Allah, wakaacha kumwabudu, wakaacha kumsabbih, wakaacha kumkabbir na kumtukuza. Akasema wala yastahsirun yusabbihuna al-laila, usiku kucha wao wanamfagilia na kumtukuza. Wanahara, mchana kutwa wanamsabih na kumtukuza. La yafturun, hawachoki kabisa na hawapigwi na ganzi. Hii ni baadhi ya wasifu wa malaikatu Rahman ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema walmursalati urfa. Anawasifu malaika wanaokwenda mbio kabisa, wanaokwenda pole pole sambamba na upepo unaokwenda pole pole. Falasifati asfa, akaapa tena kwa malaika wanakwenda kwa kasi kabisa. Wanashirati nashra, akawaapa kwa malaika wanaotawanya mawingu katika kuleta mvua. Falmulqiyati dhikra, akawaapia malaika wenye kuleta ukumbusho kwa mitume na waja wa Allah.
Akawaapia tena katika suratu Dhariyat akasema wadhariyati dharwa falhamilati wiqra faljariyati yusra. Akaja tena akawasifu katika suratu Naziat akasema na kuwaapia, wau ya hapa ni wau alqasam, wannaziati gharqa, ninawaapia jeshi langu malaika wenye kutoa roho za waovu kwa ukali na ugumu kabisa. Wanashitati nashta, akawaapa na wale wenye kutoa roho za waumini kwa upole na kwa faraja za hali ya juu. Katika suratu Fussilat, waumini watapewa habari njema pale wanapowatoa roho. Wasabihati sabha, akawaapia malaika wanaokamata zile roho na kuogelea katika bahari ya Allah katika kufikisha kwa mwenyewe. Fasabiqati sabqa, akawaapia malaika wenye kwenda mbio katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, akasema falmudabbirati amra. Na leo mtajua ya kuwa mbinguni kuna wizara za aina nyingi kabisa. Na leo biidhnillahi mtajua wanadamu na ujanja wao na sistimu zao na taratibu zao za kinchi, za mkoa, za kiulimwengu, za kitaifa, za kimataifa, wameiga kutoka mbingu ya saba. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaapia katika sehemu nyingi kabisa. Anasema wasafati safa, ninawaapia malaika wanaojipanga safu kuliko hata wanajeshi wa kisasa. Fazajirati zajra, ninawaapia malaika ambao wanakataza maovu. Fataliyati dhikra, ninawaapia malaika ambao wanawasomea watu dhikri mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya siku ya leo kupitia katika mimbari hii ya vetenari tutachukua vidokezo kama 11 kuhusiana na Malaikatur Rahman. Nilianza kufanya research ya khutba hii wiki nzima, karibia kichwa kianze kuniuma, nikaona nikikusanya kwa wingi huenda nikashindwa kufikisha yale malengo niliyokusudia. Khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno yawe machache na yaeleweke. Kidokezo cha kwanza, manhumul malaika. Leo insha Allah utajua malaika ni kina nani. Kidokezo cha pili, wa min ayi shay'in khuliqatil malaika, malaika wameumbwa kutokana na nini? Kidokezo cha tatu, wa ma adadul malaika, ipi idadi kamili ya malaika ya Allah? Ama cha tano, halil malaikatu yamutun, je, malaika wanakufa? Wa mata, na wakati gani wanakufa? Ama cha sita, halil malaikatu dhukurun am inath, je, malaika ni wanaume au wanawake? Ama cha saba, halil malaikatu yakuluna wa yashrabun, je, malaika wanakula kama sisi, wanakunywa kama sisi? Ama kidokezo cha nane, halil malaikatu tanam, je, malaika na wao wanalala? Ama cha tisa, hal tatazawajul malaika, je, malaika wanaoana? Ama cha kumi, hal lilmalaikati qudratun ala tashakkul, je, malaika wana uwezo wa kuja na umbile lolote watakalo? Ama cha 11, a'malul malaikati wa asnafuhum. Leo hii tutajua baadhi ya malaika kwa majina na kazi zao. Takriban nitakupatieni malaika 22 na kazi wanazofanya. Ukitaka waite mawaziri wa Allah katika serikali ya mbingu ya saba. Ndugu zangu Waislamu, amma man humul malaika, ni akina nani malaika? Jawabu ni kwamba almalaikatu hum ibadur rahman, malaika ni waja wa Allah miongoni mwa waja wake. Almukramun ni waja watukufu watakatifu.
Safaratun baina Allahi wa rusulihi, ni mabalozi baina ya Allah na mitume wake. Alkiramu khalqan wa khuluqa, malaika ni wazuri kabisa kwa maumbile na ni wazuri kwa tabia. Bararah, watakatifu, tahiruna, wasafi kabisa, dhatan, kwa dhati, wa sifatan, na kwa sifa, wa af'alan, na kwa vitendo. Min ayi shay'in khuliqatil malaika, malaika wameumbwa kutokana na nini? Laqad jaa fi sahihi Muslim fi kitab az-Zuhdi wa jaa fi musnad للإمام أحمد في المجلد السادس 168 katika Sahihu Muslim, katazame katika kitabu cha Az-Zuhdu, katika Musnad ya al-Imam Ahmad mjalladi wa 6 168 nambari, katika Musannaf ya Abdul Razzaq mjalladi wa 11 425 nambari, na kitabu cha Shu'ab al-Iman cha al-Imam al-Baihaqi ukurasa 141. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, khuliqatil malaikatu min nurin, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, majini wameumbwa kutokana na moto. Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, na Adam ameumbwa kutokana na maelekezo mliopewa tokea awali, bimaana ameumbwa kutokana na udongo. Sura ya 3 Alu Imran, Qur'ani inasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, hakika mfano wa Isa katika kuumbwa kwake ni sawa kabisa na mfano wa Adam alipoumbwa kutokana na udongo. Kwa hivyo malaika wameumbwa kutokana na nuru, na majini wameumbwa kutokana na moto, na sisi wana wa Adam tumeumbwa kutokana na udongo. Amma kam adadul malaika, idadi ya malaika ikoje? Ngapi? Laqad balagha adadul malaikati miqdaran kabiran jiddan walaysa hunaka nassun sahihun sarihun fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi dhakara adada almalaika. Jambo moja huna budi ya kulielewa vizuri wewe mfasi wa Muhammad, ya kuwa idadi ya malaika inaongoza kuliko idadi ya viumbe sisi tuliokalifishwa. Kati ya binadamu na majini na malaika, malaika wanaongoza kwa idadi. Bali ndani ya khutba ya leo hii nitakupeni hadithi inayoonyeshwa waliumbwa kama nzi walivyoumbwa kwa wingi. Ama hakuna kauli sahihi sarihi, bimaana iliyo wazi kabisa katika kitabu cha Allah Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad zinazo au zilizo sema wazi wazi malaika idadi yao inafika idadi kadhaa. Tena katika suratu Al-Mudaththir Allah ametamba kwa jeshi, kwa makamando, kwa viumbe wakali wenye nguvu, akasema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna anayejua Idadi kamili ya jeshi la Mola wako isipokuwa yeye peke yake. Qur'ani imeweka wazi, hakuna anayejua zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate kujua kwamba malaika wanatisha na ni wengi kuliko sisi. Kila mwanadamu ana malaika wawili, Raqib kuliani, Atid kushotoni. Wewe mmoja, wao wawili. Hii tayari kama Muislamu umeshapata fikra na jawabu kamili kwamba wako wengi kuliko sisi. Ama imekuja hadithi aliyoipokea Abu Naim katika kitabu chake cha Al-Hulya, mjalladi wa 6 nambari 269, At-Tabarani katika kitabu chake cha Al-Kabir hadithi nambari 3122, katazame katika As-Silsila As-Sahiha lil-Albani rahimahumullahu jami'an, ni hadithi nambari 1060. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa, faqala lijulasaihi, aliwaambia wale masahaba waliokaa na yeye, hal tasma'una ma asma', hivi nyinyi mnasikia ninavyosikia mimi? Mmesikia nilichokisikia? Wakasema wama tasma'u ya Rasulallah, hatujasikia chochote, kwani wewe mtume umesikia nini? Akasema attati samau wa huqqa laha an ta'itta au an ta'atta laysa minha mawdi'u qadamin illa wa alayhi malakun qa'imun au raki'un au sajidun. Thumma qara'a qawlahu ta'ala wa inna lanahnu almusabbihun. Mtume anasema nimesikia mlio wa mbingu, mbingu imeshiba mzigo wa malaika mpaka ukatikisika. Sawa na skeni ya ukishaijaza tani 18 hadi 20, alafu zidisha tani, alafu angalia utakapoingiza gia gari itakavyotikisika. Mbingu imetikisika na inapaswa kutikisika. Kwa nini ewe mtume wa Mungu? Anasema malaika wamejazana, hakuna ukubwa wa unyayo, sehemu yenye ukubwa wa unyayo isipokuwa kuna malaika aliyesimama kisimamo cha sala, hafanyi chochote, ndiyo ibada aliyopangiwa, na kinginecho yupo mwingine aliyorukuu na mwingine amesujudu. Unyayo wako chukulia ukubwa mpaka hapa, yani kama Nabii Ibrahim, tofali moja pengine, chukulia hivyo. Acha unyayo zetu sisi wanadamu wa sasa hivi tumekuwa wadogo wadogo kama wa Korea. Sasa ukubwa wa sawa na ukubwa wa kila nyayo kuna malaika aliyesimama, ama amerukuu ama amesujudu. Kwa nini mbingu isipate mzigo mkubwa kama huo? Kisha mtume akasoma kauli ya Allah iliyosema kupitia katika ndimu za malaika, wa inna la nahnu almusabbihun, na sisi malaika ndio waja wa Allah ambao hawachoki kumsabih na kumtukuza. Ndugu Waislamu, acha hiyo, nataka nikupe picha ili upate kuwa na upeo wa kutathmini wewe mwenyewe namna gani viumbe hawa walivyokuwa wengi kabisa. Imekuja hadithi katika Sahihu Muslim, hadithun sahih, hadithi nambari 2842. Anasema Mtume Muhammad, hapo sasa wewe mwanadamu na jeuri zako na vifaru vyako na nyuklia zako, unatakiwa upige saluti na heshima zote na usilete jeuri. Malaika wanaweza kukupeperusha kama majivu. Anasema Mtume Muhammad, yuta bijahannama yaumaidhin, siku ya Kiyama Jahannam itasogezwa pale watakapowekwa watu.
Pale walipo. Laha 70,000 zimam. Kumbe kuivuta kwenyewe Jahannam ni kazi. Jahannam imefungwa kama vile punda aliyefungwa mdomoni kile kishikio cha ndoo, lijam, au gari unapovuta unafunga kamba au mnyororo ili mradi uweze kuvuta. Kuna kitu kinaitwa zimam, malaika wamezifunga katika moto wa Jahannam, wanaiburuza na Jahannam inakataa, inataka ikawameze watu kabla ya hukumu. Anasema Mtume Muhammad, kila kishikio kimoja cha kuvuta Jahannam kinavutwa na malaika 70,000 yajurunaha, wanaiburuza Jahannam kuileta pale walipo watu. 70,000. Fikiria Jahannam ilivyokuwa kubwa. Na Qur'an inasema laha sab'atu abwab, Jahannam ina milango 7 tu. Usije ukaifananisha na milango ya nyumbani kwako. Mlango mmoja ukubwa wake sawa na mashariki na magharibi, mnaingia wote bila ya kubanana wala kuangushana. Malaika wanapambana na Jahannam na kuivuta. Kila kishikio kimoja 70,000 katika jeshi la Allah linaburuza Jahannam. Sasa hii ni hadithi nyingine ambayo itakupa picha kama nilivyotangulia hapa punde kukwambia, ni miongoni mwa hadithi zinazoelezea namna gani Allah alivyokuwa ametosheka na jeshi. Akasema Mtume Muhammad, laisa min khalqi llahi akthara min almalaika, hakuna katika viumbe wa Allah walio wengi kuliko malaika. Ma min shay'in yunbitu illa wa malakun muwakkalun bihi, hakuna kitu chochote kitakachooteshwa au kuletwa au kuumbwa duniani isipokuwa kashawekiwa malaika maalum wa kumlinda. Ndugu Islam, halil malaikatu yamutun? Je, malaika wanakufa? Naam, malaika wanakufa. Hakuna atakayebaki katika ardhi ya Allah. Lakini wanawachuoni wamezungumzia mata, wakati gani malaika wanakufa. Wanakufa kama mimi na wewe tunavyokufa. Leo Ijumaa tumezika watu, kesho Jumamosi tunazika, kila siku kila siku malaika wameshika jeneza, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Vipi tunaenda kuzika malaika? Ni hivyo kama sisi tunavyozikana? Jawabu ni kwamba wanawachuoni wanasema hakuna kauli sahihi katika kitabu na sunna iliyoelekeza kitu kama hicho, isipokuwa dalili zinaonyesha kiistimbati ya kuwa malaika watakuwa viumbe wa mwisho kufa, kwa sababu ni watendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika binafkhati as-sa'iqa wa hiya an-nafkha ath-thaniya allati yamutu biha al-ahya'u min ahli as-sama'i wal-ard. Na kufa kwao kama walivyosema baadhi ya wanawazuoni, watakufa katika kupiga parapanda ya pili. Isipokuwa hii ni jitihada za wanawazuoni, hakuna anayejua ya kuwa wanakufa kama mimi na wewe, lakini wao wamechukulia dalili ya kuwa madama wameumbwa kwa kazi maalum, hawaoani, hawazai, si wanawake, si wanaume, hawali, hawanywi, mimbabi aula ya kuwa na ni watendaji wakuu wa Allah, basi hii ina maana wao wanakufa, lakini kipindi cha mwisho kabisa. Hakuna asiyekufa, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa Allah. Kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya ulimwengu huu ni chenye kuondoka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kufa watakufa, lakini dalili zinaonyesha watakuwa ni wa mwisho mwisho kufa. Halil malaikatu dhukurun am inath, je, malaika ni wanawake au wanaume?
Tunawaona watu wakileta uzushi katika dini ya Allah. Buraku wa Mtume Muhammad tunakuta picha yake eti katika baadhi ya maduka ya watu na majumba yao, huku kote kiwiliwili ni farasi, usoni ni mwanamke mzuri. Buraku haiko hivyo, hakuna dalili inayosema kitu kama hicho. Au baadhi ya watu wanafananisha wanawake ni malaika au malaika ni wanawake, na ndio maana ukimsikia mtu akimsifu mwanamke, kwa tunavyosikia mitaani, utasikia akisema bwana yule amepata mke mzuri kama malaika. Umemwona wapi malaika? Lakini ni sahihi ya kuwa malaika ni wazuri tena kupita kiasi, na leo mtasikia kupitia katika mimbari ya vetenari katika suratu Yusuf, baada ya wale wanawake kumlaumu Bibi Zulaikha kwamba ni kijana mtumishi wako, kijakazi, umemlea mwenyewe, mmemwokota mwenyewe, umemnunua mwenyewe, leo unamtamani, wewe ni mwanamke mwenye heshima, mke wa waziri. Baada ile kesi kuisha, alimwita Yusuf akamwambia, naomba upite katika njia hii, na akawakusanya wamama wote waliomlaumu, na aliwapa baadhi yao visu kwa ajili ya kukatia baadhi ya vitu. Walipomuona Yusuf, qulna hasha lillah, wakasema Allah ametakasika katika kumuumba huyu, ma hadha illa malak au kama jaa, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni malaika bwana. Hii ni ushahidi kwamba malaika ni wazuri. Na Allah amemsifu Jibril aliposema dhu mirratin fastawa. Mirratin, ulama tafsiri wanasema ni mwenye sura iliyo nzuri kabisa. Ama malaika ndugu zangu si wanawake wala wanaume, na si sahihi kama wanavyodai wasiokuwa Waislamu. Az-Zukhruf 19 aya nambari, Qur'an inasema waja'alu al-malaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, na wanajalia malaika wa Allah, wanawaita na kuwajalia kuwa wanawake. Ashahidu khalqahum, wakati mimi ninawaumba malaika hao walikuwepo, walinisaidia, walishuhudia mpaka wanatoa judgment ya kuwa malaika ni wanawake au wanaume. Qur'ani ikamalizia ikasema satuktabu shahadatuhum wa yusalun, madai yao haya wanayoyasema yataandikwa na kudhibitiwa katika faili ya Allah, na siku ya Kiyama watahukumiwa na watakuwa na kesi kwa kile kitendo tu cha kusema malaika ni wanawake. Ama as-Safat, Qur'an nasema fastaftihim alirabbika albanatu wa lahumul banun am khalaqna almalaikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim layaqulun walada Allahu wa innahum lakadhibun astafa albanati ala albanin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun. Qur'ani inapinga ya kuwa madai ya makafiri kuwa Allah amejichukulia watoto wa kike, bimaana malaika amewaumba wanawake na Allah ana mtoto. Katika madai yao kumbe kuwa Allah ameumba mtoto, wakiwa wanadai ya kuwa malaika ndio watoto wake na ni watoto wa kike. Qur'ani imepinga vikali kabisa kitu kama hicho. Halil malaikatu tanam, je, malaika ndugu yangu wanalala? Yaqulu al-allamatu al-Fakhru ar-Razi, moja katika wanawachuoni wa tafsiri, Al-Fakhru ar-Razi anasema innal malaikata la tanam, elewa kabisa kuwa malaika hawalali. Na akastadili kwa aya 20 nambari mpaka 21 Suratul Anbiya, Allah aliposema walahu man fi samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, na Allah ndiyo mmiliki wa mbingu zote na ardhi na vilivyomo ndani yake, na wale jeshi lake linaloishi huko kwake hawana kibri juu ya ibada zake.
Yusabbihuna al-laila, wanamtukuza Allah usiku kucha, wanahara, na mchana kucha, la yafturun, hawachoki na hawapigwi ganzi. Ina maana malaika hawalali na hawachoki kama mimi na wewe. Halil malaikatu yakuluna wa yashrabun, je, malaika wanakula na wanakunywa kama mimi na wewe? Al-Fakhru Razi anasema almalaika la yakuluna wala yashrabun, na ametoa aya mbili pale malaika walipokuja kwa Ibrahim alayhi salam. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fawjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Katika sura Dhariyat, Ibrahim alipotembelewa na malaika katika umbile la wanadamu, walipita transit kwa Ibrahim kumpa habari njema tu ya kuwa muda mrefu ulipimwa kwa kutopata mtoto, mtihani umefaulu, tunakupa habari njema utapata mtoto alim. Alim sighatun mubalagha, watu wa lugha wanasema ni sighatun mubalagha. Alim, mwingi wa ujuzi. Katika sura Safat anasema bighulamin halim, mwingi wa upole. Zote ni katika sigha ambazo zinaitwa sighatun mubalagha. Ibrahim alikwenda kuchinja kondoo haraka haraka kwa kirimu wageni wake, lakini falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, akawa anaogopa hata kutamani kila chakula hawataki. Chakula kimenona, kondoo amepikwa kisawasawa. Watoto wa Dar es Salaam wanasema kondoo upishi umekwenda shule. Lakini wapi? Alipoona mikono tu kufika haitaki, Ibrahimu kaanza kupatwa na hofu. Ni nani hawa? Nani hawa? Mimi nabii wa Mungu leo nimepimwa. Kipi kilichotokea? Ibrahim malaika walipomwona anaanza kuogopa, wakamwambia la takhaf, usiogope, inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumepita transit kwako, tumetumwa kwa watu wa Lut, tunakwenda kuangamiza kile kijiji. Walikuwa watu wawili tu, malaika wawili, na alqaulu sahihu warajih walikuwa Jibril na Mikail, marafiki wawili, walikuja katika umbile la mwanadamu. Wanajeshi wawili tu wa Allah, vijiji saba walivipindua kama chapati, waliipeleka mpaka karibia mbingu ya dunia, mpaka malaika wanaoishi mbingu ya dunia walisikia kelele za wanyama wao, mbuzi wao, kelele za wakulima. Ardhi ilipokaribia karibia na mbingu ikapinduliwa, faja'alna 'aliyaha safilaha. Qur'an nasema tukaipindua juu kuwa chini, chini kuwa juu. Jeshi askari wawili tu wamepindua takriban vijiji kama saba. Kwa hivyo ndugu Waislam, malaika hawali, na ushahidi kama tulivyotangulia kukwambieni. Aya ziko nyingi zinazoonyesha ya kuwa hawa watukufu hawali. Hal tatazawaju almalaika, malaika wanaoa? Malaika wanaoana. Al-Allama Al-Fakhru Razi anasema ittafaqa al-ulamau ala anna al-malaikata la yakuluna wala yashrabuna wala yankihuna au wala yatanakahuna. Wamekubaliana wana wazuoni ya kuwa malaika hawali, malaika hawanywi, malaika hawalali, malaika hawaoani. Hal lilmalaikati qudratun ala tashakkuli, je, malaika wana uwezo wa kumjia mtu katika umbile la mwanadamu? Naam, hili limethibiti katika hadithi nyingi kabisa, katika hadithi za Profesa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo katika Riyadhus Salihin, babu ya kupendana kwa ajili ya Allah, kijana mmoja aliyefunga miezi kadhaa kutafuta kijiji fulani kwenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah, malaika alimtokea katika umbile la mwanadamu, akaanza kumchallenge, akamwambia unakwenda wapi? Inaonekana huna uwezo, huna safa, huna Pocket money ya kutosha, huna usafiri ngamia wala punda, umechoka, unaenda wapi safari ndefu kama hii? Anasema nakwenda kijiji fulani. Pana nini? Pana mchumba? La. Biashara? La. Maslahi ya kidunia? La. Kuna nini? Kuna ndugu yangu kwa ajili ya Allah sijamuona siku nyingi, na kwenda kumzuru kwa ajili ya Allah. Akamwambia, elewa ya kuwa kwa kuwa umempenda kwa ajili ya Allah, naye anakupenda kwa sababu ya kumpenda yule kwa ajili yake. Malaika alikuwa huyo. Malaika wanakuja katika umbile la mwanadamu na katika umbile lolote wanalolitaka. Mara ngapi wamemtembelea Mtume Muhammad katika sura ya mwanadamu? Katika Arbauna an-Nawawi, hadithi ya Umar ibn al-Khattab, hadithi iliyotaja al-Islam wal-iman wal-ihsan. Alikuja Jibril akiwa amevaa mavazi meupe sana, nywele zake nyeusi sana, haonyeshi kama ametoka safari, mgeni kwa macho yao, amependeza, anameremeta, anawakawaka. Mpaka alipofika kwa Mtume alimuuliza kumuuliza akaondoka. Wakati mwingine alikuwa akimjia kwa sura ya Arabi, mmoja katika mabedui wa Kiarabu. Wakati mwingine aliwahi kumjia Mtume Muhammad kwa sura ya mtu mmoja anaitwa Dihya al-Kalabi. Hata wewe hapo ulipo waweza kukutana na malaika wa Allah aliyekuja katika umbile la mwanadamu akaja kukupima tu, kama sahaba yule aliyopimwa aliyekuwa anakwenda kijiji fulani kwenda kumtembelea ndugu yake fulani. Nabii Lut walipomjia katika sura ya wanadamu wawili wazuri kabisa, Jibril mtekelezaji mkuu wa harakati zote za mbinguni, anaitwa nickname yake anaitwa Safirul Anbiya wa kabiru umanai wahyi samaa, Jibril alayhi salam. Walikuja katika umbile la mwanadamu, walipita transit kwa Ibrahim hakuwajua, wakaja kwa Lut, mpaka wale watu wakataka kuvunja ule mlango, kuwavamia na kuwabaka. Ndipo wakasimama wakasema, usiogope, hawatakufikia kwa mateso wala maudhi, sisi tumetumwa leo kwa ajili yao, ngoja tuwaonyeshe, kwa sababu muda wa kuangamiza bado haujafika. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Timetable tuliyopewa, wakati tuliopewa na bingwa wa mabingwa, mfalme wa wafalme, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, karibia saa 10 na 11 usiku, wakati wa alfajiri, na tuangamize hawa watu, kwa kuwa muda umebaki mkubwa sana. Usiogope, usihangaike, hatutaki juisi, hatutaki soda, we tulia. Lut anasema wanavunja mlango, yeye anazuia kwa ndani, wao wanasukuma kwa nje. Ndipo Jibril akanyanyuka, akawafanya mkono hivi, akawatia upofu mji mzima, mpaka time ya kuangamizwa waliangamizwa wakiwa vipofu. Hii yote nataka nikupe kuwa malaika wana uwezo wa kuja katika umbile la mwanadamu. Bibi Maryam wa Jibril alimjia katika umbile la mwanadamu, akamuongoa, akamuogopa, akasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najikinga kwa Allah kwako wewe mwanaume, wewe mimi ni mwanamke mtukufu, unanitakia nini? Unanifuata mpaka huku? Alikuwa Jibril kaja katika umbile la mwanadamu. Hili lipo na la kawaida kabisa kabisa. Ndugu Waislam, hivi sasa naomba mpate kupokea malaika 22 na kazi zao. Wa kwanza kabisa, wako wanne watukufu wanaitwa katika vitabu vya Kiislam al-udhamau al-arba'a, wakubwa wanne, watukufu wanne, watakatifu wanne, waheshimiwa wanne, ambao wa kwanza wao ni Jibril, na wa pili wao Mikail, watatu wao Israfil, na wanne wao Malakul Maut alayhim assalam. Rahma na amani za Allah ziwe juu yao. Jibril amesifiwa ndani ya Qur'ani tukufu, ndiyo mwalimu wa Mtume Muhammad. Qur'ani inasema allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha ni yule mkali mwenye nguvu. Dhu mirratin fastawa, mirra ni yule mwenye umbile zuri, mwenye sura iliyo nzuri.
Ambaye kazi yake kubwa kabisa ni kupeleka habari. Wizara ya habari ilikuwa chini yake, ni balozi wa Allah baina ya Allah na mitume wake. Mitume wote yeye ndiye aliyekuwa akiwaletea wahi. Na imekuja athar katika salafu salih, baada ya kuondoka kwake kazi yake itakuwa nini? Hivi sasa amepewa wizara ya maangamizi. Ndiye aliyeleta tsunami, ndiye aliyeangamiza Wajapani, ndiye atakayeangamiza wanadamu katika ulimwengu wa sasa kwa sababu ya maovu yao, kama alivyoangamiza vijiji saba katika watu wa Nabii Lut alayhi salam. Huyu Jibril alayhi salam, Qur'an imemsifu katika sehemu nyingi kabisa. Qur'an nasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ni mwenye miguvu. Inda dhil arshi makin, kwa yule mwenye utukufu wa enzi Allah. Makin ni yule mwenye makana, mwenye utukufu na heshima yake. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in, ni mwenye kutiiwa, malaika wote wanamtii. Thumma amin, kisha ni muaminifu. Jibril ni muaminifu. Wahi aliyopewa ni kwenda kwa Muhammad ibn Abdullah na sio kwa Ali ibn Abi Talib. Subhanaka hadha buhtanun adhim, umetakasika we Allah. Madai haya ni madai yaliyokuwa ya kipotovu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, huyu tukisema tunamchambua muda unaweza ukaenda, lakini tosheka ya kuwa Mtume Muhammad amemuona mara mbili katika umbile lake la kimalaika. Anasema raaituhu wa indahu 600 junah au janah. Jibril nimemuona mara mbili katika umbile lake, ana mabawa 600 akiyanyanyua namna hii, ulimwengu mmekwisha na nakufunikeni. Huyo ndio mkuu wa malaika, na kazi yake kama nilivyotangulia kukwambieni kwamba ni malaika ambaye anatisha kabisa. Na malaika wa Allah hivi ndivyo walivyo, ni wakubwa sana ndugu Waislam. Katika hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم anasema katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema raaitu Jibrila fi hillatin khadra qad malaa ma baina al-ardi was-samaa, nimemwona Jibril siku moja alivaa aina fulani ya vazi kama ya kijani, wakati ameteremka aliijaza na kuenea katika ardhi yote hii. Na siku moja kama alipopokea alimamu Abu Daud kwa nambari 4727, alimamu Tabrani katika Al-Awsat kwa nambari 1730, Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kwa nambari 398, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, udhina liya an uhadditha lakum au an uhaddithakum an malakin min hamalati al-arshi. Hongereni, leo nimepewa ruhusa nikuelezeni ukubwa wa malaika mmoja katika wale malaika nane waliobeba arshi ya Allah. Ukubwa wa arshi peke yake haiwezi kuelezewa, waliobeba ni wanane tu. In dalla ala shay inma yadullu ala hajmi haula. Ikiwa hii inatujulisha jambo, inatujulisha ya kuwa wao wanane wenyewe sawa pengine na bilioni 8 wa kwetu sisi. Mtume akawa anasema leo nimepewa ruhusa nikuelezeni malaika mmoja katika wale waliobeba arshi ya Allah. Anasema rijlahu fil ardi sufla wa ala qarnihi al-arsh wa baina shahmi udhunayhi wa atiqihi khaffaqani at-tayru 700 amin. Yaqulu al-malak subhanaka haythu kunta. Anasema nimemwona malaika yule akiwa ameshika arshi ya Allah, mikono iko mbingu ya saba, kashika arshi ya Allah na ameibeba, miguu yake iko ardhi ya saba, ardhi ya saba. Wanafalsafa wa Kiislamu wanasema umbali wa mbingu mpaka mbingu mwendo wa miaka 500, mbingu saba mwendo wa miaka 3500.
Uje uongeze na umbali wa ardhi na mbingu, alafu uchukue ardhi hii ya kwanza tuliyokanyaga sisi, alafu nenda mpaka ardhi ya saba, kwani ardhi ziko saba na mbingu ziko saba. Kasome mwisho wa Suratul Jinni, Allah ameweka wazi habari hizo. Miguu katika Suratul Talaq Allah ameweka wazi habari hizo ya kuwa ardhi pia ziko saba. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, miguu iko ardhi ya mwisho kabisa. Sasa Allah, Mtume anaelezea sikio lake ukubwa wake, sikio lake ukubwa wa sikio lake, ndege atakata masafa kwa kupaa kwa kwenda tu miaka 700. Sikio lake moja tu, malaika wa Allah, huku anasema subhanak, umetakasika wewe bingwa, haithu kuntu, popote nitakapokuwa wewe umetakasika, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, katika suratu Fatir Allah anasema alhamdulillah fatir as-samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Hii mathna wa thulatha wa ruba' usikimbilie kwa wake. Suratu Fatir anasema ametakasika Allah mbingu wa muumba mbingu na ardhi, aliyejalia katika malaika kuwepo mabalozi. Akawazungumzia malaika ambao wengine wana mabawa minne tu, wengine wana mabawa mawili, wengine mabawa matatu, wengine manne, na anazidisha anavyotaka yeye katika uumbaji wake. Ikiwa kuna malaika na mabawa mawili, mwingine matatu, mwingine manne, alafu piga tathmini Jibril ana 600, alafu utambua Jibril ni nani. Huyu ni wa kwanza ndugu zangu Waislam, Jibril alayhi salam, na kazi yake ni wahi. Wa pili, al-malak al-muwakkal bil-qatri, malaika ambaye kazi yake ni kuteremsha mvua, naye ni maarufu anaitwa Mikail. Yeye na Jibril ni marafiki na mara nyingi wanapenda kuongozana kwa amri ya Allah. Mtume aliporogwa wakamletea qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, walikuwa wawili, Jibril na Mikail. Walipokwenda kwa Ibrahim kumpa bishara ya mtoto, Jibril na Mikail. Walipokwenda kuangamiza kijiji cha Lut, Jibril na Mikail. Na pengine mpaka hivi leo wanakuja kuangamiza wanadamu pasi na kujijua. Huyu kazi yake ni matone. Tena yeye ni waziri mkuu wa wizara ya maji. Nataka nitumie kauli mtakayonielewa. Haina maana ndivyo Allah alivyosema, lakini tunatumia kitu ambacho uweze kunielewa. Inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa lilmaridi ala qadri ad-da. Da'i ni kama daktari. Daktari anapotaka kumchoma mtoto mdogo anambembeleza chap, kachukua damu ya malaria, mtoto wala hakulia. Kwa hivyo asija kaja mtu akanichallenge hii wizara hii kaipata kwenye kitabu gani? Maana wapinzani wako wengi. Lakini nataka niwaambie wizara zilizopo duniani system hizi wamezichukua mbingu ya saba kupitia katika Uislamu. Huyu ni yeye mkuu wa masala ya maji, lakini Mtume anasema wako wengine special wameumbwa. Allah atakapotoa amri Temeke veterinari nataka tone bilioni 10, yeye ndo anakuja kuzisimamia na kuzihisabu, hazizidi wala hazipungui. Chukua mashine zako za kisasa, kompyuta zako zinazokudanganya zenye uwezo wa kujua mpaka ubovu wa gari yako, uitegeshe mvua inavyoteremka, ihesabu tone ngapi limeteremka, kama utaweza wewe mwanadamu. Huyu ni wa pili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo al-Imam al-Albani ameisahihisha katika as-silsila as-sahiha, hadithi nambari 2511, anasema, anamwambia Jibril, ma liya lam ara Mikaila dhahikan qattu, kwa nini Mikail sijawahi kumwona akicheka? Jibril akamwambia, ma dhahika Mikailu mundhu an khuliqat an-nar, toka moto ulipoumbwa Mikail ameacha kufurahi mpaka hivi leo hatabasamu, hacheki. Malaika wa mvua. Watatu, malaika almuwakkal bisur, ni yule ambaye kazi yake ni kupiga parapanda, nazo ziko aina tatu kama wanawachuoni walivyosema. An-nafkhatu al-ula tusamma nafkhatu al-faza, Upigaji wa kwanza ni wa kuogopesha. Upigaji wa pili ni ule wa kuzimia kwa watu na kufa. Upigaji wa tatu ndio kufufuka kwa watu. Mikail ndiyo anahusika na masala hayo ya kupuliza parapanda. Ama malaika wanne hawa ndio wanaitwa al-udhamau al-arba'a, wakubwa wanne kabisa wale. Malakul maut ambaye kazi yake ni kuchukua roho za watu, na yeye ana usaidizi kama Qur'ani ilivyozungumza, hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, na mpaka mmoja wao atakapojiwa na umauti atafishwa na malaika wetu, wajumbe wetu, kawatumia kwa wingi. Ina maana yeye kama mkuu wa kitengo ana wasaidizi kama dunia ya sasa wanavyotumia. Na huyu imekuja athar katika Albidaya wa Nihaya, imekuja athar inayosema jina lake alikuwa akiitwa Israil kama ambavyo watu wengi wanamuita, lakini Al-Hafidh Ibn Kathir kama bingwa wa hadithi anasema athari hii haina usahihi ndani yake, hamna kauli sahihi inayoonyesha kuwa jina lake anaitwa Israil, athari ambayo ni dhaifu. Jina lake ni Malakul Maut kama Qur'ani ilivyomwita katika suratu Sajida, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Katazame kwa ziada katika Albidaya wa Nihaya ya Al-Allama Al-Hafidh Ibn Kathir mjalladi wa 11 ukurasa wa 59, utamkuta akikrashi hoja hizo kuwa hamna kauli sahihi inayoonyesha kwamba jina lake ni Israil, bali ndiye aliyeitwa kwenye Qur'ani Malakul Maut. Ama Jibril kaitwa Jibril, kaitwa Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu. Mikail kaitwa Mikail, Israfil kaitwa Israfil, na huyu kaitwa Malakul Maut. Ama sampuli ya nne ya malaika ni wale ambao kazi yao ni kuandika matendo ya waja. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na wametajwa kwa jina, kuna raqib ambaye ni wa kuliani, atid wa kushotoni. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema ya kuwa huyu wa kuliani ndio msimamizi wa kushotoni. Angalia Uislamu, kila kitu kuna usimamizi. Anapotenda mja jambo la dhambi, wa kushotoni anapewa amri na wa kuliani, mpe masaa 6, huenda akatubia. Masaa 6 yakipita, anamwambia umwandikie dhambi hiyo. Hadithi sahihi kabisa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi watakatifu wanajua kila mnachokifanya. Hawa, hii ni sampuli ya tano. Ama sampuli ya sita ni wale malaika wenye kutulinda. Elewa ya kuwa ewe Muislam una ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam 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 falmakhawafu kulluhunna amanu. Ikiwa jicho la mbingu ya saba litaamua kukupa ulinzi, weye popote pale lala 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 kabisa na koroma, hakuna atakayekufanya chochote. Kila Muislam mwanadamu kwa mujibu hadithi hizo ana wa kumlinda katika malaika wa Allah. Imekuja athari ya salafu saleh, Allah asingetuwekea malaika wa kutulinda kutokana na shari za viumbe wengine, majini wangetutoboa majicho wote, wanadamu tungelikuwa vipofu. Qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari min ar-rahman. Al-Anbiya 42 imeweka wazi kuwa Allah ametuwekea ulinzi, na suratu Ar-Ra'd anasema lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Allah ametuwekea walinzi kutoka kwake. Wayursilu alaykum hafadha, katika suratu Al-An'am anasema na amekutumieni ulinzi, walinzi kutoka kwake, na wao ni malaika wa Allah. Ama sampuli ya sita malaika, sampuli ya sita malaika wa kuuliza watu makaburini, ambao tunafahamu kwa jina la Munkar na Nakir. Sampuli ya saba ni malaika mlinzi wa pepo, ambayo kuna kauli inasema anaitwa Ridwan. Tisa, mlinzi wa Jahannam, ambaye katika suratu Az-Zukhruf imekuja kuwa anaitwa jina Malik. Wanadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk Qala innakum makithun. Na huyu hayuko peke yake. Kwa taarifa, kila mwanadamu atakapoingizwa motoni atasimamiwa na kukandamizwa na malaika 19. Alaiha 19, so mmoja, 19, wanahakikisha ile adhabu unaipata kisawasawa. Falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Ama wa kumi, ndugu Waislam, ni malaika anayehusika na masala ya kizazi, kama ilivyokuja katika hadithi katika Arbauna An-Nawawi. Tone lako la manii kuna malaika anailinda, akipewa tu amri kwamba hii ingie, na mtoto wa kiume huyo hapo kwa hapo anasimamia yeye. Hii inaharibika na inaharibika kweli, hii hapana, hii haitoingia, jini subiani ataizuia. Na yule malaika jiulize, anafanya kazi gani wakati ni mlinzi? Ulinzi anapewa taarifa kwamba fulani bin fulani leo anapewa mitihani, atapata mtihani kwa shetani, jini au kwa mwanadamu au jambazi. Kwa kuwa Allah kashaandika mtihani, basi jivue na ulinzi kwa leo, anatoka pembeni. Ndio maana tunadhurika. Lakini ulinzi ukiwepo, baba zangu, hakuna kukufikia kwa namna moja au nyingine. Ama sampuli nyingine, ndugu zangu, malaika wenye kubeba arshi ya Rahman, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na watakaobeba arshi ya Allah ni malaika ambao ni wanane. Sampuli nyingine ya malaika wa Allah, sayahuna fil ardi yattabi'una majalis adh-dhikri. Kuna malaika ambao ni kazi yao kuzunguka tu, ulinzi, ulinzi. Huku tunawaita Dar es Salaam, tunawaona serikali imetuwekea ulinzi, maaskari wanakuwa na mapikipiki siku hizi, wanapita kila sehemu kuangalia wapi patakuwa na uhalifu. Allah na yeye ana ulinzi, na wanadamu wamechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yao wanazunguka, wameruhusiwa sehemu moja tu kusimama, hawana story na mtu. Pale panapokuwa na mambo ya kheri, mawaidha, khutba, usomaji wa Qur'ani, hafla za kikheri zilizothibiti kwa mujibu wa kitabu na sunna. Kuna malaika mwingine, sampuli nyingine, malaika wa majabali. Kumbuka wakati mtume alipigwa mawe katika Taif, alipotoka Makka akakimbilia Taif, walimfuata malaika wa jabali wakiongozana Jibril kwamba ewe Muhammad, Allah amenipa malaika wenye kuhusika na majabali, anasema toa amri tuwabanwe na majabali mawili haya. Mtume akasema hapana, ewe Allah wasamehe, kwani hakika yao hawajui watendalo. Kuna malaika wa jabali, hilo pia lazima ulifahamu. Kuna malaika kazi yao ni zuwaru albaiti alma'mur, kazi yao hija yao na umra yao wanaifanyia mbingu ya saba, katika alkaaba ya mbingu ya saba, Baitul Ma'mur, ambayo imekuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari 3207 na Sahihu Muslim 164. Alkaaba ya mbingu ya saba imeelekeana kwa kila kitu na alkaaba ya mbinguni, ambapo wanasema mtume ingeachiwa inaidondokea pale pale ile ya ardhini. Angalia sasa wingi wa malaika. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yadkhulu kulla yawmin 70,000 malakin thumma la yaudun. Kila siku ya Mungu katika Baitul Ma'mur iliyopo mbingu ya saba, Alkaaba ya mbingu ya saba, wanaingia malaika 70,000 na hawatoki. Kila siku ya Mungu 7,000. Pahala gani wanaweza kuingia watu 7,000 kila siku na hawatoki? Kila siku 7,000, kesho 14,000, kesho kutwa 10,000 na ngapi, kesho kutwa. Jengo gani lina uwezo wa kuweza kuhifadhi watu kama hao, na viumbe gani walio wengi kama hao? Hili Muislam nadhani utajua namna ya kulitafakari. Ama sampuli nyingine wa malaika, kuna malaika wa upepo ambao Suleiman alayhi salam alikuwa akiwaomba, akimwomba Allah kwa utukufu wake upepo uje hivi, wanapewa amri kwamba upepo uje hivi. Kuna malaika wa kivuli, kuna malaika wanaosimamia jua. Dar es Salaam jiji la gharama, maasi yamezidi Coco Beach na mitaa ya Ohio na Uhuru. Saa 4 usiku ukipita tuna gari, watoto wa kike wanakupiga mafirimbi, wanakuita. Kwa kuwa jiji hili la madhambi sana, ongezeni kidogo ukali wa jua. Wasimamizi hawa. Kuna malaika wa bahari. Katika hadithi imekuja bahari kila siku ya Mungu inamtaka Allah ruhusa Nakasirika, wanakukera, wanakuudhi, naomba unipe ruhusa niwaangamize. Allah anaituliza bahari yake. Sisi tumejazana makoko bichi na mauchi tu, vurugu vurugu tu. Kuna malaika wa mawingu. Mvua inapotaka kuletwa na Mikail kwa amri ya Allah, anaambiwa tu malaika wa mbingu wa mawingu, anza kuweka mawingu mazingira vizuri. Nidhamu ya hali ya juu. Kuna malaika wa mimea, si kila anaipanda inaota tu kwa idhini ya Allah, kwa usimamizi wa malaika yule. Kuna malaika wanaosimamia wizara nzima ya riziki, nani apewe, nani anyimwe, nani apewe mtihani, nani apewe mtihani kwa kunyimwa. Kunyimwa ni mtihani. Nani apewe mtihani kwa kupewa? Kupewa pia ni mtihani. Kuna malaika wa radi, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Malaika wa radi, radi ndiyo sauti yenyewe na barqi ndiyo ile umeme tunayoiona. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni sampuli 22 za malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba nihitimishe hutuba yangu hii ya leo kwa kusema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe katika sampuli tofauti tofauti. Malaika amewaumba kutokana na nuru, majini amewaumba kutokana na moto, sisi wanadamu ametuumba kutokana na udongo. Ama viumbe vilivyobaki, wanyama, ng'ombe, wanawachuoni wamehtilafiana, lakini iko aya katika Suratu Nur, Allah anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah ameumba kila daba, kila mnyama kutokana na maji. Kwa hivyo vilivyobaki vyote vimeumbwa kutokana na maji. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ihfazna min baini aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم، هو البر الكريم، هو البر الكريم، هو البر.